Wa Shinyanga mjini ambaye pia ni makamu rais wa Bunge la Afrika PAP, Mheshimiwa Stephen Masele ameitikia wito wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kuhojiwa na Kamati ya Haki na Maadili na Madaraka ya Bunge kwa madai ya kuidhalilisha Bunge. Taarifa Daniel Mkate kutoka jijini Dodoma inasomwa hapa studio na Zaitun Shaban.
Amewasili katika viwanja vya Bunge muda wa saa 3 asubuhi na kuingia ukumbi wa Bunge kuripoti, ambako kunaendelea kikao cha 31 cha mkutano wa 15 wa Bunge la 11, kisha kuelekea ukumbi wa kamati ya maadili kwenye ofisi ya Spika. Wiki iliyopita Spika Ndugai akiwa ukumbi wa Bunge alisema Mheshimiwa Masele anatakiwa kurejea nchini kutokana na madai ya kutumia vibaya nafasi yake ya makamu wa rais wa PAP, ikiwa pamoja na kuichafua taswira ya nchi katika bunge hilo. Hatua hiyo ya Spika iliambatana na kuandika barua ya kusitisha uwakilishi wa Masele PAP baada ya Masele kutoitikia wito wa barua ya kwanza ya kuitwa na Spika Ndugai, akidai kuwa waziri mkuu amemshauri aendelee na majukumu yake kwenye Bunge la Afrika.